E bwana, nimependa sana kile ambacho Rotimi pamoja na Vanessa Mdee wamekifanya kupitia wimbo mpya wa kwake. Huyu anafahamika kwa jina la Rotimi, unaitwa Make You Say. Ni bonge moja la wimbo na umepokelewa vizuri sana na mashabiki. Video yake ilifanyika huko Nigeria. Kuna baadhi ya video ambazo zilimuonyesha Rotimi akiwa yuko Nigeria na watu wanajiuliza sana, mbona hajaenda na Vanessa au ameenda kufanya nini? Kumbe ilikuwa ni safari ya kwenda kufanya music video, kwenda kushoot video. Sasa Rotimi bwana ameshoot bonge moja la video na director mkubwa sana, na video imeenda vizuri kinoma noma. Yani video imetokea kupenda sana na ni video kubwa actually, ukiangalia tu unajua kabisa hii ni video kubwa. Sasa kitu ambacho mimi nimefurahishwa na hiki, ningetamani wewe unayenisikiliza upate kujifunza, kitakusaidia. Lakini pia wenzetu unajua kidogo mapenzi yametawala sana na wanakuwa wako huru kwenye mahusiano yao. Sasa Rotimi wakati ameshamaliza kufanya video hiyo na amerudi Marekani tayari kwa ajili ya kusubiri kazi hiyo. Kwa hiyo ina maana alikuwa anasubiri director akimaliza kufanya kazi yake atamtumia final, yani kazi ambayo imekamilika, ili yeye sasa aweze kuitazama na kuitolea maoni kwamba kazi imepita au rudia, fanya hivi, fanya kile. So kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema baada ya kumaliza kushuti na nini na alivyoipata video sasa ya wimbo huo Make You Say umeshakamilika, akamuita mke wake sasa, ambaye mke wake huyo ni Mtanzania, ni Vanessa Mdee, na kuuplay wimbo huo akiwa yeye mwenyewe bado hajautazama kabisa na Vanessa hajautazama. So akaitana pale, mama mkaa hapa tupate kutazama pamoja, yani tupate kuangalia mimi na wewe kazi ambayo nimeenda kuifanya huko Nigeria, manake alienda mwenyewe. So ikawa ni moja ya idea kubwa sana, lakini pia wakaseti kamera. Hii ndio nimeipenda zaidi kwamba wakaweka pale kamera. Baada ya hapo ile kamera ikawa inarekodi usoni ile reaction, yani ule muamko au wa vijana wa siku hizi wanasema vibe, vibe la kusikiliza kazi hiyo. Sasa wakati anaendelea kuplay kazi hiyo utamuona Vanessa, lakini pia ye mwenyewe Rotimi, na hata ukitazama video hizo ambazo nimekuwekea hapo, sema tu sitakuwekea wimbo kutokana na copyrights, lakini nitakuwekea hiyo video utakuwa unaitazama hapo, nadhani unaitazama vizuri. Lakini pia ukiangalia baadhi ya hizo picha hapo ni video yenyewe. Sasa Vanessa pamoja na Rotimi nimeweka pembeni hapo. Sasa ni video kubwa kweli kweli, na katika post ambazo alishare Rotimi wakati wanashoot pia mvua ikatokea kunyesha. Sasa mvua ilivyonyesha ikawa ni kama baraka pale kwao. Director akasema bwana, na mvua yenyewe tunaitumia humo ndani. So picha hizo ambazo unazitazama sio mvua ya kutengeneza na wala hawakupanga washuti kwenye mvua, lakini mvua ikashuka na wakaamua kupiga na mvua na ikawa ni bonge moja la sehemu katika video, yani imependezesha kweli kweli. Kwa hiyo walitembea na upepo wa Mungu bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazuri, lakini pia ukimwangalia Vanessa amekuwa akishtuka. Natamani sana ungemsikiliza kile ambacho nakiongea, lakini amekuwa akishtuka, na hata ukiangalia reaction, yani matendo yake ambayo amekuwa akiyafanya hapo kidogo yanakusisimua hata wewe ambao unatazama video hiyo. Sasa kikubwa ambacho nimekipenda ni kile ambacho amekifanya Rotimi sasa kumuita Vanessa na kumwambia tusikilize au tutazame pamoja kazi yangu ambayo nimeimaliza. So hii ina define au inamaanisha kuwa wawili hawa wana maongezi mazuri, kwamba pale inapotokea kwenda kufanya kazi basi tunafanya kazi, na inapotokea kazi imekamilika basi tunakaa pamoja tunaitazama. Sio kubongo bwana, unakuta mwanaume ametoka kufanya kazi au amefanya mtihani au kafanya jambo lake ambalo kidogo linahitaji matokeo mazuri, na amekaa na mtu wake au mke wake ili aweze kumuonyesha kile ambacho amekifanya. So wakati wanakitizama unakuta mtu ananuna bwana, au anaamua kukasirishwa na kile kitu ambacho amekifanya, na sababu kubwa inakuwa labda utamuacha afu utaenda kutafuta mtu mwingine kwa sababu tayari umeweza kuonyesha mafanikio. Lakini kwa wenzetu bwana haiko hivyo, yaani mtu anajiachia na mtu wake, na zile reaction ambazo amekuwa akizifanya Vanessa huenda sasa zikamsaidia pia Rotimi kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini unapofanya kitu unaweza kufanya vizuri au usifanye vizuri, lakini matokeo unapopokea wewe mwenyewe, hata ukifanya vizuri unakuwa una hopes kwamba nilifanya vizuri. Usijiamini sana. Ukiona mtu mwingine ana shangwe, anafurahi zaidi ya wewe, unajua kumbe nilichokifanya nimefanya vizuri. Hata kama akikuwa kizuri sana, lakini unapoona reaction ya mtu inakupa hopes wewe kujiona umefanya kitu kizuri, na haswa kwa mtu ambaye unamwamini kama mke wako au mpenzi wako. Bwana, hii ni Msasa Media, niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Na leo tulikuwa tunaongelea kitu ambacho amekifanya Rotimi kumchukua Vanessa na kuitazama video hiyo ikiwa bado mbichi kabisa, hata sisi wenyewe bado hatujapata nafasi ya kuitazama. Alitazama yeye pamoja na mpenzi wake huyo Vanessa, yani hapo ni mchumba wake lakini ni mzazi mwenzake. Hebu niachie comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi. Msasa.